Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na ninapenda tu niwajulishe ya kwamba kampeni ya mwaka huu ya Chama cha Mapinduzi inafanyika kisayansi na ikizingatia weledi wa hali ya juu sana. Kama mnavyofahamu, chama kimegawanya makada waandamizi na viongozi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa maneno mengine, tunashambulia kila kona. Kwa hiyo mojawapo ni msafara mkuu ambao ni wa mgombea urais, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ameshambulia maeneo mbalimbali. Amepita maeneo mengi sana, mengi mno. Amekutana na mamilioni ya Watanzania ambao wamemlaki kokote kule alipokuwa amekwenda, na alianza Dodoma kule, Singida, Shinyanga yote hiyo, Simiyu yote, Mara yote, Mwanza yote, Geita yote, na sasa tutawajulisha kadiri tunavyoendelea. Lakini pia tumekuwa na mgombea mwenza, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye na yeye amechukua uwanda mwingine, ameikamata hii nyanda ya juu kusini kati, Dodoma, Morogoro, huko Pwani. Na sisi hatupiti barabarani wala hatuendi kwa chopa, tunatumia usafiri wa barabara. Tunakwenda kijiji kwa kijiji, tunakwenda kata kwa kata, tunakwenda wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo amekwenda Pwani, amekwenda Dar es Salaam hiyo, amekwenda Lindi na sasa Mtwara kule. Lakini pia tumekuwa na mjumbe wa kamati kuu, ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, na waziri mkuu wa nchi yetu ambaye yeye pia Dodoma, Manyara yote ile, Kilimanjaro yote ile na Arusha yote ile. Kama ninavyoendelea kusisitiza, ni barabara kwa barabara, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, na huku tunakutana na mamilioni ya Watanzania. Niendelee kusisitiza, ukiacha viongozi hawa ambao wako katika utumishi ndani ya chama, lakini pia tunao viongozi wengine ambao pia wanaendelea kuuwasha moto mwema wa Chama cha Mapinduzi katika kampeni hii, kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kuendelea kueleza mambo makubwa na mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya katika miaka hii mitano. Kimsingi katika kampeni hii kwetu sisi ni rahisi mno. Ni rahisi mno kwa sababu tuna utajiri wa kazi nzuri ambayo tumeifanya, ambayo tunaueleza kwa umma wa Tanzania. Umma unaifahamu kazi hiyo nzuri, Watanzania wanaielewa kazi hiyo nzuri. Kwa pia tunao viongozi wengine ambao wameambatana na misafara hii mitatu mikuu. Tunaye mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu katika nchi yetu na chama chetu cha Mapinduzi, ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete. Yeye yuko na ukanda wa kusini kule nako anashambulia kwa hali ya juu kabisa. Unajua pia kampeni ni sayansi, kampeni ni mikakati, mikakatini. Pahala ambapo unaona kuna watu wavurugaji, basi unatafuta watu ambao wanawafahamu vizuri watu hao. Kwa unafahamu mzee Kikwete tumemweka pale Lindi. Kama kuna watu wanavuruga Lindi, basi yeye anawafahamu vizuri zaidi. Chenga chenga zao, longo longo, janja janja, ukiletewa mjanja wako, ndio kama mambo ambayo yameendelea leo hii. Umegundua ya kwamba mgombea mmoja ameshaondoka nje ya nchi kwa sababu mambo yameshafika shingoni. Tunapozungumza hapa, mgombea mmoja hayuko hapa Tanzania, na kwa taarifa ambazo tunazifuatilia katika kitengo chetu cha utafiti kinachofanya kazi masaa 24, amefanikiwa kufanya mikutano ya kata. Unajua kata kata pale Lindi, naliposikia tumeshusha silaha kubwa kabisa za kisiasa, akabwaga manyanga, na tunavyozungumza yuko mbali sana. Tulitegemea kipindi hiki cha kampeni hakuna mtu anaondoka, lakini unaweza kugundua kabisa mambo yakishakuzidi ni vizuri ukakubali kwamba hii ngoma nzito, niliingia kwa bahati mbaya, hii sio ngoma ya watoto na ni ngoma ya watu wazima, inakesha, haina kutaka kuomba po.
Fullshangwe TV, habari zaidi.